Kaka, mimi ndo nimetoka sokoni, imebidi nipite hapa nini kama nimaliza kunywa chai nichukue vyombo ili niwahi kurudi nyumbani, sije nikakuta mama amekasirika, maana hapendi nikija huku nichelewe.
Oh, basi sawa, hamna shida. Kwa sababu mimi hapa nishamaliza kunywa chai, unaweza ukachukua vyombo. Lakini pia kama unakumbuka jana tulikuwa tuna mazungumzo, kwa bahati mbaya kufika mwishoni baada ya mama kuwa ameingia ndani. Kwa hiyo nikasema nikipata nafasi muda mwingine tutazungumza. Unajua nilikwambia kuhusu mimi na wewe kwamba tuna mazungumzo na sikwambia ni mazungumzo gani. Kwa hiyo sijajua tunaweza tukazungumza sasa hivi au kwa baadaye nikitoka kazini.
Kwa nyumbani itakuwa ngumu, maana pale wazazi wanakuwepo muda wote, na sijajua ni mazungumzo gani hayo, kwa sababu nikiangalia wewe na mimi ni watu wawili tofauti. Sasa mazungumzo ambayo nataka kuongea tukiwa wawili ni mazungumzo gani hayo? Mbona kama unitia kwenye wasiwasi mwenzio? Naomba sasa kama kuna uwezekano uniambie tu hapa.
Ah, see, unajua mazungumzo ni ya amani tu, wala hamna shida. Na ni vile ambavyo nimejaribu kulifikiria hili swala nikaona nilifikishe kwako, kwa sababu naona kama ni huu ndo muda mwafaka. Kiukweli Aisha, nisikudanganye, huko nje nakutana wanawake wengi sana wa kila aina, ila kwako imekuwa kipekee sana, kwa sababu ni binti mzuri, unajitunza, huna shobo na wanaume, sioni ukilukaluka huko mitaani, na heshima mwanamke ni kutulia. Kwa kiukweli Aisha, mimi nataka nikwambie kitu kimoja, moyo wangu umetokea kukupenda sana. Nahitaji mimi na wewe tuwe wapenzi, ikiwezekana mpaka ndoa, kwa sababu wewe pekee ndo unayeweza kutunza furaha yangu. Ni hivyo tu yani.
Ila wewe kaka Matinga wewe, unatafutia kufukuzwa kazi wewe. Tangu lini ukanipenda mimi? Na kipi kilichofanya unipende? Mimi mtu mwenyewe mtu wa kazi, na deki vyoo, na wapikia na wafulia. Sasa umekosa watoto wa matajiri wenzio mpaka uje kwangu. Hao ndio mmeshatambua kwamba mabinti wa kazi mnawachezea, kisha mnawapa matatizo, mnawaacha, mnawatelekeza, wanabaki wakihangaika peke yao mitaani. Mimi siko tayari kupitia hayo mambo kiukweli. Naomba unisamee kwa haya majibu, lakini mimi siwezi. Nimekuja kukutafuta kazi, niwasaidie ndugu zangu, niwasaidie wazazi wangu. Sijaja kwa ajili ya kutafuta mapenzi. Na hata kama nikihitaji mpenzi nitafuta ambaye ni saizi yangu, ila mtoto wa bosi hapana, siwezi kwa kweli. Nisamee sana Matinga.
Ah, hata mimi nisamee pia kwa kukuambia ukweli ambao nimeutunza muda mrefu sana kwenye moyo wangu. Lakini ukumbuka mimi kukupenda sijafuata cheo nilichonacho mimi, kwa mtoto wa tajiri, sijui mtoto wa nani. Wazazi wangu walitafuta wakapata, sawa, lakini hata mimi mwenyewe naweza nikapambana nikatafuta nikapata kwa ajili yangu mimi. Siwezi kutegemea kitu cha mzazi ambacho kwamba anacho basi nilinge nacho mtaani, hapana. Kwa mimi naposema nakupenda namaanisha. Lakini pia sikutaka unipe majibu kwa leo leo, hapana. Naomba uende ukae utafakari vizuri. Majibu utakayoyapata basi nitakutafuta tuzungumze tena kwa siku nyingine. Lakini inabidi ujue kwamba mimi nakupenda kutoka moyoni, wala sina mpango wa kukuchezea hata siku moja. Ningekuwa nahitaji mtu wa kumchezea, huko wadada wapo wengi tu mtaani, ningeenda nikachukua kule nikachezea kisha nikarudi nyumbani. Lakini mimi nahitaji mtu wa kufanya naye malengo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Basi sawa, nimekuelewa. Naomba niwahi nyumbani, mama asije akanipiga, maana unamjua kwa ukorofi. Tutakuja tuzungumze tu siku nyingine. Ngoja mimi nikae nikatafakari. Basi najua nitakachokifikiria nitakwambia pia, lakini pia naomba unisamehe kama nimekukwaza kwenye maneno ambayo nimeyaongea. Naomba niende nyumbani,